Mawimbi makubwa hatimaye yamepungua. Chaza sasa wataonekana na wakusanyaji wanawake wa chaza wanaweza kwenda kando ya mto Gambia kutoka bandari ya Lamin Lodge ambayo ni nje kidogo ya Banjul.
Before,
Hapo zamani, hii sehemu yote ilikuwa na chaza, lakini sasa hali imebadilika.
Mariama ni mwanachama wa chama cha wanawake cha Trioyster, mkusanyiko wa wavunaji chaza wa kike wapatao 500 kutoka vijiji 15 katika eneo la Greater Banjul.
the oysters also need.
Chaza pia wanahitaji maji safi ya chumvi yaliyochanganywa. Kwa hiyo mvua inapokuwa si nyingi sana, chaza hazitakuwa nyingi.
I'm so worried about the climate change, but
Nina wasiwasi sana na hali ya tabia nchi. Sina ujuzi wa kuepuka mabadiliko yake.
avoid the climate change.
The Gambia
Gambia ni ukanda mdogo wa ardhi ya nyanda za chini Afrika Magharibi. Kama mojawapo ya nchi maskini zaidi na yenye maendeleo duni, inakabiliwa na athari ya mzozo wa tabia nchi ambao haikusababisha. Wanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi wanahofia kwamba iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa hivi karibuni, maafa yanakaribia.
We're facing high.
Tunakabiliwa na kupanda kwa joto, mvua kidogo inabadilisha muundo mzima wa mvua, na tunaangalia mikoko kufa kwa sababu ya kuongezeka kwa chumvi. Kwa hivyo tunachoangalia ni jinsi gani tunaweza kupata mifano ya kisayansi au mifano ya viwanda au vifaa ambavyo vitaweza kusaidia watu kufuatilia viwango vya chumvi ambavyo vitaweza kuongoza michakato yetu ya upandaji.
Chaza haitumiwi tu kuandaa vyakula vya kitamaduni kama kitoweo cha chaza, lakini maganda yake hukaushwa kwa mwaka mzima na kutumika kutengeneza barabara karibu na miji ya wavuvi, njia za kuendesha gari na pia kutengeneza rangi na chaki. Wateja katika soko la Tipa Garage wanaona bei ya chaza ikipanda.
Ni dalasi 60. Hiyo ni ghali sana.
Kuna mambo kadhaa yanayochangia uhaba wa chaza: uchafuzi wa mazingira, wanawake zaidi wanaingia kwenye biashara, kuongeza idadi ya watu wa pwani ambayo inasababisha kuongezeka kwa miji na mikoko kukatwa na kubadilishwa kuwa mashamba, na pia uvunaji wa mbao. Sekta ya uvuvi inachangia asilimia 12 ya pato la taifa la Gambia na ni sekta ya tatu kwa ukubwa nchini humo baada ya kilimo na utalii, na maisha ya Wagambia zaidi ya 300,000 yanategemea shughuli zinazohusiana nalo. Wakati mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 27 unapokaribia, wanawake hawa wanaimani viongozi kote ulimwenguni wanaweza kutafuta suluhu za kusaidia kuepusha maafa ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakati huo huo, wengi watalazimika kubadilisha maisha yao na kuacha tasnia pekee ambayo wamewahi kujua.